Na Yesu alikuja duniani kutoa second chance. Naogopaga baadhi ya vitu kusema kwa sababu yawezekana uelewa wangu usiwe sawa na wengine. Huwa tunatumia hili neno kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili ya watu wote. Lakini ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Alafu kuna condition sentence, ili kila mtu amwaminie bali awe na uzima wa nini? Ila kila mtu amwaminie. Sasa neno kuamini ni pana sana. Una uwezo wa kumwamini Yesu lakini usiwe na imani ya Yesu. Na wengi wa Wakristo leo duniani wanamwamini Yesu lakini hawana ile imani ambayo Yesu alikuwa nayo. Natoaga mfano ili watu waelewe maana hiyo sentence niliyoisema. Kuna wamama fulani walikuja kuniomba nyumbani mke wangu awe muazini wa kikundi chao cha wamama. Nilipouliza sababu gani wamemchagua mke wangu, waliniambia kwamba kwanza ni Mwadventista Msabato, wanamwamini pesa zao zitakuwa salama. Lakini angalia kitu cha ajabu, wana imani na mke wangu lakini hawana imani ya mke wangu. Nani amenielewa? Nipungie mkono hata nijue tunaenda pamoja. Wao wanamwamini mke wangu, lakini ile imani alionayo mke wangu wao hawana. Leo tuna watu wanamwamini Yesu, lakini ile imani Yesu aliyokuwa nayo wao hawana. Ila wanamwamini kabisa, yani hawana shida na Yesu. Kwanza wanakubali ni mwana wa Mungu, wanakubali Yesu ni Mungu, wanakubali kabisa alikuja kufa kwa ajili yetu, lakini vile Yesu alivyokuwa sivyo wao walivyo. Na Mungu hahitaji tu tumwamini Yesu, haitoshi. Maana hata majini, mashetani, malaika walioasi wanamwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na hawaishi kumwamini, wanakiri. Lakini kitu kibaya, hawana imani ambayo Yesu alikuwa nayo. Neno la jana transformation ilikuwa nasisitiza sana hapo, kuwa na imani ambayo Yesu alikuwa nayo na usimwamini tu Yesu. Na ili uweze kuwa na imani ambayo Yesu alikuwa nayo, ni lazima usacrifice. Niliogopa sana nilipogundua kwamba wokovu sio swala la muujiza. Ukisoma vizuri kuhusiana na the history of redemption, utagundua kuna mambo mawili. Alichokuja kufanya Yesu, natamani nitumie lugha nzuri sana hichi kitu kieleweke. Kitabu chetu fulani kinaitwa The History of Redemption, kimeandikwa na Mama Ellen G. White. Kizuri sana. Nimewahi kukisoma mara tatu. Wanasema mara baada ya mwanadamu kula tunda na pronunciation ya Mungu alikuwa amesema siku mkila mtakufa. Sasa sijajua kama nilisema hapa. Maana ya kufa usikuwepo tena. Na kifo hakikuletwa na shetani. Kifo kiliumbwa na Mungu. Ndio maana Mungu aliintroduce kifo kwenye bustani ya Eden. Alienda kwa Adamu akamwambia miti yote kula, usifanyeje? Siku ukila. Kwa hiyo kifo kilikuwepo, ila kilikuwa hakina nguvu. Ili kiweze kuwa na nguvu, ukienda kinyume na Mungu, maana yake kifo kitakuwa na nguvu. Kinachosababisha kifo kiwe na nguvu ni dhambi. Neno dhambi kwa lugha ya Kiingereza rebellion, kwa lugha ya Kiebrania nilishangaa kugundua hata kuna vitu vingine sisi tukiambiwa dhambi ndio tunatafsiri dhambi, lakini dhambi ni pana zaidi ya hivyo. Neno dhambi maana yake ni kufanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu, the will of God. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako hapa duniani kama uko wapi? Pindi usipoyatimiza mapenzi ya Mungu, maana yake umeenda against na nani? Na ukienda against na Mungu umetenda nini? Na ukitenda dhambi unapaswa ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo mwanadamu alipochuma tunda akala, maana yake amekataa kuishi Mungu anavyotaka. Anataka kuishi anavyotaka mwenyewe. Kwa Mungu huruhusiwi. Ukichagua unavyotaka, maana yake umechagua usiwepo.
Kwa sababu wakati Mungu anakuumba hakupata nafasi ya kukuuliza nikuumbe nisikuumbe, kwa sababu haukuwepo. Alipokuumba anakuuliza, je, unataka uendelee kuwepo au hutaki kuendelea kuwepo? Ukitaka kuendelea kuwepo, fuata taratibu zangu hizi. Ukitaka usikuwepo, usizifate. Usipozifata hautakuwepo, ukizifata utakuwepo. Ndio maana ya kifo. Kifo maana yake kumwambia Mungu, nilikutuma, nilikuomba, kwa nini umeniumba? Niache niondoke zangu. Ndio maana yake simply. Kwa hiyo kifo kilikuwepo. Lakini angalia, Mungu peke yake ndiye aliyekuwa anajua kifo ni nini, kinatokeaje na kina madhara gani. Lakini binadamu, Adamu katika bustani ya Eden alikuwa hajui chochote kuhusu kifo, ila anajua kuna kitu kinaitwa kifo. Maisha ya Adamu hayapaswi kuelewa, yanapaswa kuamini. Kama Mungu kwa mapenzi yake bila wewe kumshawishi aliamua kukuumba, unafikiri anaweza akawa mbaya baada ya kukuumba? Hawezi kuwa mbaya. Ni salama sana kwa mwanadamu sasa kuaccept instructions za Mungu, kwa sababu aliamua kukuumba na sio wewe uliamua kuumbwa. Kwa hiyo Mungu anapokupa taratibu zake hakupi tu kwa faida yake, anakupa kwa faida yako. Kwa sababu Adamu alikuwa hajui chochote kuhusu kifo, akachuma tunda akala. Warumi anasema hivi, mshahara wa dhambi 3:23 kama sikosei, kama sio 6:23 Warumi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake nini? Adamu alipokula tunda anapaswa afe, atake asitake. Ndio Ellen G. White anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akawa na kikao, na ajenda ilikuwa mwanadamu ameshatenda dhambi. Ndipo Yesu anatoa suggestion kuhusu sisi. Anasema mwanzoni alikuwa mkamilifu, hakujua madhara ya dhambi. Tulimwambia achague kutusikiliza, akachagua kutenda dhambi. Nafikiri sasa hivi amekuwa mdhambi, tumpe tena nafasi ya pili akiwa kwenye dhambi. Yuko tayari kufata maelekezo yetu? Nisikilize vizuri, hata hatujaanza somo la leo. Nisikilize vizuri hii hoja ili tuende pamoja. Kikao kinasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini mwanzoni tulimweleza Adamu usile, ukila utakufa. Adamu alikuwa haelewi kufa, haelewi machungu yake, haelewi madhara ya hilo neno. Hivi mnaonaje tukimpa tena nafasi ya ngapi? Mungu Baba anamwambia Yesu, haiwezekani. Kwa sababu tumesema mshahara wa kifo ni nini? Lazima afe. Ndipo Yesu anamwambia Baba, sasa ili tumpe nafasi ya pili. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Ili Adamu apewe nafasi ya pili, lazima kifo kitokee kitakachomuokoa Adamu. Ili transformation itokee, sacrifice haikuanza kwa mtu, sacrifice ilianza kwa Mungu. Ndio maana nakusisitiza usikose hata somo moja, yanategemeana. Wa kwanza kusacrifice sio mtu. Wa kwanza kusacrifice ni Mungu. Nataka nikuhakikishie, Mungu yuko kwenye in love na wewe zaidi ya unavyofikiria. Miaka ya nyuma kuna wimbo uliimbwa wa duniani, mniwie radhi. Aliimba msanii mmoja anaitwa Dudu Baya. Ulikuwa unasema hivi, nakupenda tu, bichwa kama ndoo, nakupenda tu. Wale wenye umri wangu mnaokumbuka huo wimbo, hebu mnipungie mkono tu nijue kwamba na wewe asante sana. Kumbe siko mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu. Tunaposema upendo wa Mungu ni unconditional, maana yake nini? Mungu anakupenda alafu matendo yako hayaharibu upendo wake. Sijui kama hii statement imeeleweka. Unajua kuna mtu akitenda dhambi anafikiri since ametenda dhambi Mungu ampendi. Anakupenda. Na Mungu anajua nampenda Peter, ila amechagua kwenda kinyume na mimi, na matokeo ya kuchagua kwenda kinyume na mimi ni kifo. Nisikilize, kifo anayeua ni wewe mwenyewe. Ngoja niwaulize swali, mnamfahamu samaki?
Samaki, Mungu amwambie hivi, samaki, ishi unavyotaka, fanya unavyotaka, lakini ukiwa ndani ya maji. Samaki akisema no, nimechoka kuwa ndani ya maji, ngoja nitoke zangu nje. Akifa nani kamuua? Nani kamuua? Ndio maana Mungu anakupenda hata unapoamua kujiua. Na nimeogopa kugundua hakuna kitu kinamtesa Mungu kama will. Mimi ningekuwa Mungu mimi, lakini nisingeweka will. Nisingeweka mtu awe na uamuzi. Kinamkosti Mungu, ndio nguvu duniani inayomshinda hadi Mungu. Maamuzi Mungu yanamshinda. Na ndio maana kuna wakati unaamua kufanya kitu kibaya na Mungu hana uwezo wa kukufanya kitu chochote. Ila matokeo ya kitu chako kibaya ulichokifanya ni kifo, lazima ufe. Yesu anasema hivi, kwa sababu nampenda Adamu hakupaswa kuwa na second chance, lakini mimi Yesu nataka nikafe ili Adamu apewe nafasi ya pili. Kwa lugha nyingine tunazungumzia business in the Bible, na hizi siku tatu natamani sana tuzungumze na maendeleo ya kidunia. Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, Adamu nilivyotaka awe, dunia nilivyotaka iwe, biashara nilivyotaka ziwe, ndoa nilivyotaka ziwe, zimeenda kinyume, hazitakuwa nilivyotaka. Ili ziwe nilivyotaka, lazima mtu afe ili binadamu aweze kuishi kwenye ulimwengu wa dhambi, lakini aishi makusudi yaliyoanzishwa kabla ya dhambi. Nani amenielewa ninachokisema? Asante sana. Kumbe Yesu alikuwa anatoa second chance. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Yesu alifanyika mwili kwa sababu ya second chance. Yesu akawa kwenye bustani ya Eden. Mama White anasema kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ambapo Yesu alipata uchungu kuliko sehemu zote, uchungu wa dhambi, ni kwenye bustani ya Eden. Kwa sababu somo la leo, kulikuwa kunatoka total separation, connection between baba na mwana. Lugha nyepesi, muunganiko kati ya mtu na Mungu ulikuwa unatokea kwenye bustani ya Eden. Ukampa Yesu maumivu makubwa sana, kwa sababu Yesu aligundua ubinadamu bila Mungu hawezi kusustain. Akalia kwa uchungu sana. Ndipo malaika akaja kumtia moyo, hata kama utengano unatokea, bado matokeo unachokifanya ni makubwa sana. Yesu akaenda msalabani akafa. Okay. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Pastor Peter, nikizini naenda msalabani kwa Yesu, namwambia Yesu, mshahara wangu wa dhambi ni mauti, lakini nimekuja kwako, maana wewe ulikufa kile kifo ambacho mimi napaswa leo nife. Adamu anapaswa afe. Yesu, naomba nisamee dhambi niliyoitenda. That is transformation. Yesu anasema hivi, Peter, umesamehewa. Lakini tunacho miss ni hiki. Sijui kama Jumamosi nilikisema. Mnakumbuka Yesu alimwambia mama mmoja, jina lake kwenye Biblia limechukuliwa jina la mji aliokuwa anafanya umalaya, anaitwa Mariamu wa Magdala. Alimwambia go and sin no more, nenda usitende dhambi. Sikiliza vizuri, huyu mama wakati anaenda kwa Yesu alienda akiwa kinyume na Mungu alivyotaka mtu awe duniani. Alipofika kwa Yesu akasamehewa dhambi zake zote. Yesu anamwambia kuanzia leo hata ukifa sasa we huna dhambi. Lakini sikiliza mwanangu, unageuka kuondoka hivi unavyoondoka usitende dhambi. Napendaga kuliweka ili somo kwenye muktadha huu ili unielewe. Nilisema Jumamosi nafikiri, kabla Yesu hajaenda msalabani alitenda dhambi? Hakutenda dhambi, eh? Mimi ninapoenda kuomba msamaha msalabani, Yesu akisha nisamee, anataka mimi niishi kama yeye kabla hajaenda wapi? Nani ameelewa? Nipungie mkono. Kwa hiyo ninapotoka msalabani kwa Kristo nakuwa nimebadilishwa, sipaswi kutenda dhambi. Maana yake ni nini? Naanza kuishi Mwanzo 1 na Mwanzo 2 katika Mwanzo 3.
I like that. Sijui kama unafurahia ninachokifurahia. Sijui kama unaelewa ninachokielewa. Yesu anawaambia ufalme wa Mungu msiusubiri auji, maana umo ndani. Naanza kuishi kwenye dunia ya wazinzi, lakini mimi siishi nikiwa mzinzi, naishi nikiwa kwenye dunia ya Mwanzo 1 na Mwanzo 2 aliyoitaka Mungu iwe. Kwa nini? Nimeenda msalabani kutafuta nafasi ya ngapi? Ili nipate nafasi ya pili, nimetenda dhambi, napaswa nife milele. Yesu anasema nilikufa kwa ajili yako, nimekusamehe. Kuanzia leo Pastor Peter, nenda na usitende dhambi tena. Niko duniani, naanza kuishi Mungu alivyotaka niishi. Lakini angalieni sisi tulivyokuwa. Samani kama hili neno litakukwaza. Nafikiri hili sio zuri. Kati ya mpumbavu na mjinga, sijui nitumie lipi. Nafikiri mjinga. Angalia sisi tulivyokuwa wajinga. Tunaenda msalabani kwa Yesu. Yesu, nimeanguka Bwana. Si unajua huu mwili wa dhambi. Yesu anakuambia nimekusamehe. Anambia yes, asante. Unaenda kutafuta dhambi tena. Ukishamaliza tena, umeshamaliza dhambi, ndio unakumbuka Yesu, da, ndio hivyo mwili. Imagine Yesu anakuitikia kwa mbali, fresh Peter, fresh mwanangu, fresh, nimekusamehe. Naambia poa mwamba wewe, nakukubali. Unaenda kutafuta dhambi nyingine. Hivi unajua ndio naogopa sana. Mimi kuna somo naogopa sana nikisikiliza watu wanafundisha. Tena kuna wengine wa Adventista linaitwa somo la haki kwa imani. Hakuna somo linalopoteza watu wengi leo kama haki kwa imani. Na nimerealize wengi wanaofundisha hawajui maana yake. Wao wanasema njoo ulivyo, Yesu alikufa kwa ajili yako, we njoo tu kwake, haijalishi una dhambi kiasi gani. Sikiliza, ukienda msalabani ukasamehewa, Yesu anachokitegemea unapotoka msalabani kurudi duniani uishi kama Yesu kabla hajaenda wapi? Lakini leo mtu anakuambia ishi, we usiwe na wasiwasi, Yesu alisha clear. Ngoja niwape mfano mbaya. Sasa ni wa Sabato, sijui hata hivi vitu kama mmewahi kuvifanya. Mnamfahamu nguruwe? Nguruwe akitoka kwenye matope ukamuogesha, ukamsafisha, ukampaka na mafuta, ukimwacha anarudi tena kwenye matope. Niwaulize swali, nguruwe wako ukimsafisha anakimbia, anazama tena kwenye matope. Unamchukua, unamsafisha, anakimbia, anazama tena kwenye matope. Akienda mara tano, ya sita unamfanyaje? Yes, unaua. Kule kwetu Dodoma hawachinji nguruwe. Anapigwa kwanza nyundo ya kichwa, akiwa anaanza kufanya hivi ndo anachinja. Sasa ndo sisi leo tulivyo. Yani hivi unajua it's like yani kama vile njoo tu mtu wa Mungu. Mimi nikitoka hapa bila mfano nitakonda. Njoo tu mtu wa Mungu. Simama tu hapo. Yani tuko hivi. Huyu ni Yesu. Imagine Adam kwenye bustani ya Eden. Yesu yuko hapa. Hapa kuna kisu. Hapa kuna tunda. Adamu anaambiwa hivi, ukitenda dhambi muombe Yesu msamaha. Adamu anacheki tunda tamu, afu anakiangalia kisu. Afu anamwangalia Yesu. Anasema, nakula hili. Nakula moja. Anachuma. Akimaliza anachukua kisu. Shapata. Anaua, anachomoa, anakirudisha hapa. Yesu amerudi kuwa hai, amefufuka. Yuko tena hapa, anasema tena nakula haya. Ina maana kila muda, kila siku, kila wasaa kwenye maisha yako unamuua nani? Hivi unafahamu repetition of sin ni kitu kibaya kuliko dhambi yenyewe? Unafahamu kurudia dhambi ni mbaya kuliko dhambi yenyewe? Sijui niweke mfano gani. Mtoto wako uliomzaa akikwambia mama we ni mshenzi, alafu kamwambia mwanangu we mshenzi ni tusi. Ukiniambia mshenzi umenidharau, umenifanya mimi kuwa wahovyo. Mwanangu usirudie tena kufanya hicho kitu. Nimekusamehe mwanangu, lakini siku nyingine usifanye. Mtoto anasema asante baba kwa kunisamehe. Halafu akiondoka kidogo, mama mshenzi. Unafikiri mama anapaswa afanye akukubalie kusamehe for how long? Angalia kitu kibaya, wana psychology wanasema hivi, mimi napingana nao sehemu moja tu. Wanasema kwenye ubongo wetu umejigawa mara mbili, kuna conscious na subconscious. Kwenye subconscious wao wanasema kuna infinite power, hawataki kusema kwamba kuna Mungu. Kwenye subconscious wanasema hivi, reasoning, ubongo unaofikiri Kila maamuzi unayoyafanya unayatunza kwenye subconscious. Yanapotunzwa kwenye subconscious yanafanya kitu kinaitwa transformation. Na ndio maana angalia dhambi yoyote unayoifanya, ukiifanya kwa mara ya kwanza unaumia, unateseka, unajuta. Ukiifanya kwa mara ya pili maumivu yake hayawi sawa na mara ya kwanza. Ukiifanya mara ya tatu maumivu yake hayawi sawa na mara ya pili. Ukiifanya mara nne, mara ya tano, mara ya sita, baadaye unaifanya hautubu na haujali. Alafu unakimbilia kwenye kichaka kinaitwa hivi, tunaokolewa kwa nini? Ngoja nichukue mfano wa dhambi moja ya uzinzi. Ukiitenda ukamaliza, kama wote ni washiriki, utakuta unamwambia tumetenda nini? Na mtaomba. Ataanza binti, baba, shetani ameshindwa. Na kidume kipo hapo, ashindwe katika jina la Yesu, shindwe. Mwanaume naye anadakia, anaomba. Na mkimaliza hapo mnapeana mkakati. Kuanzia leo wewe usije geto, tusije tukarudia tena, mnaondoka. Nawapa wiki hizi. Mtatafutana tena. Mtarudi mtazini kwa mara ya pili. Uchungu mtakaopata mara ya pili sio sawa na mara ya kwanza. Angalia kinachotokea. Yesu wa msalabani anayekusamehe, kila unavyotenda dhambi unaweka umbali na yeye. Kila unavyotenda dhambi unaweka umbali na yeye. Kila unavyotenda dhambi unaweka umbali na yeye. Wakati huo kwenye subconscious kunatengenezeka tabia yako ambayo utakuwa ni wewe tena, na mshahara wake utakuwa mauti. Kila unapotenda dhambi, kila unapotenda dhambi, mpaka inafikia kipindi haujali tena kuhusu ile dhambi, na unaona ni ya nini hivi. Unafahamu hiyo pia ni transformation. Nani ananielewa? Nipungie mkono. Sikilizeni Wakristo wenzangu ama binadamu wenzangu, issue sio kutenda dhambi. Issue usirudie aina hiyo hiyo ya dhambi. Leo ulikuwa mbea ukaenda msalabani umesamehewa umbea, basi tukute tena una unafiki na unaenda msalabani. Hiyo ni mpya kwa Yesu, anakusamehe. Ukitoka umbea na unafiki, unaporudi duniani uwizi, naye unaenda kwa Yesu anakusamehe. Ndipo tunaposema tunakuwa katika Kristo. Maanake kila siku ya Mungu ninakuwa kwa kutakaswa na kusafishwa ili niwe kama Mungu alivyotaka niwe. Ndio maana nikasema mwanzo, Yesu alikuja kufa ili mimi nipewe nafasi ya ngapi? Yaani kwa lugha nyingine, kama Adamu angekuwa katika bustani ya Eden, Yesu angeamua kufa siku ile ile. Ina maana siku ile ile Yesu angeuawa. Alafu Adamu akaambiwa hivi, sasa sikiliza. Ulikula tunda, Yesu kafa. Amefufuka, maana ya kutenda dhambi. Adamu, usirudie tena kula tunda. Yesu anaondoka, Adamu anarudi tena kwenye nini? Kwenye tunda. Wewe ungekuwa Mungu ungemfanyaje? Mimi ningemuua kwa maumivu. Yaani siku ya kwanza nangoa meno yote. Siku ya pili nangoa kucha na kuua upate feeling ya pain. Unafahamu kila Mkristo anayefanya repetition ya dhambi anamdhihaki Mungu. Nafuu ya mpagani. Yaani repetition yani ni sawa sawa unachukua tunda lile unaambiwa usilile na Yesu alishakufa, unalichukua afu unaenda kwa Yesu unamwambia nga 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 nga. Ni dhihaka kubwa kuliko tendo lenyewe unalolitenda. Na ndio maana nasisitiza jioni ya leo, usi-entertain dhambi. Don't entertain sin. Kwa gharama yoyote mfanye Yesu awe proud kwa ajili yako. Hivi, asante. Umewahi kujiuliza hili swali? Hivi unajua mpaka hapo nilipofikia tujaanza somo la leo eh? Hivi sisi tulipotenda dhambi, Yesu alitoa maisha yake ili sisi tuishi tena. Sisi tunapaswa tumpe nini Yesu? Hello? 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 Hivi imagine uko na Yesu. Ulipaswa ufe, kashakufa. Okay. Amefufuka. Okay. Uko naye. Yesu ana expect apate nini kutoka kwako? Kama yeye alikupenda akafa, je, wewe ili uonyeshe unampenda Yesu unapaswa ufanye nini? Yesu alisema kwenye Biblia, mkinipenda mtazishika. Sasa tuulizane kwa nia njema. Mimi nilisema nimebatizwa kwa mara ya kwanza 99, mara ya pili 2003. Wewe ulibatizwa lini?
Swali la pili, unayaonaje maisha yako since tangu ulipobatizwa mpaka leo? Unampenda Yesu? Maana Yesu anachokiexpect sasa hivi kutoka kwako sio kuja kanisani Jumamosi, sio kufunga. Yesu anategemea kama unampenda utashika taratibu zake ambazo alizianzisha katika uumbaji. Na sisi viumbe tunaitwa binadamu tumepewa uhuru wa kuchagua. Sasa Yesu anataka kwa hiari yako na kwa kuthamini mapenzi yake, anasubiri kutoka kwako aone utafanya nini. Lakini angalieni sisi tulivyokuwa watu ajabu, ndio nilichotaka nihubiri leo. Kama muda utaisha tutaendelea kesho. Sisi tulivyo ajabu, hatumpendi Yesu ila tunafanya huduma za Yesu. Wakina sisi tunahubiri mbele ya halaiki za watu hapa, lakini ni wazinzi. Tunahubiri mbele za halaiki za watu hapa, haturudishi zaka na sadaka. Waimbaji mnaimba sauti nzuri mpaka watu wanapenda, lakini ni mzinzi. Viongozi wa kanisa mna nafasi kubwa kanisani, lakini nyumbani kwako wewe ni mwiba, mke wako hana amani na watoto wako. Tunachoishi tunafanya kazi ya Mungu, lakini the bad thing hatumpendi. Yesu anachokiexpect kwako ni kumpenda. Na ndio maana kuna wakati mimi nina hisia, mnisamee, nina hisia mpaka nashangaa. Ngoja nikupe mfano wa hisia nikiwa najifunza ninavyohisi kichwani. Hivi unafikiri Yesu alijisikiaje wakati Paulo anachinjwa? Na unajua kuchinjiwa huko eh? Alichinjiwa wapi? Sikiliza. Paulo anaulizwa, unampenda Yesu eh? Unampenda eh? Una uwezo wa kuikana imani? Hapana, siwezi. Uko tayari kufa? Yeah, niko tayari kufa. Anawekwa kwenye pachipachi ya panda ya kutengenezea manati kubwa, linachukuliwa panga, anakatwa. Have you ever asked yourself, Mungu alijifeel nini wakati Paulo anakufa for the sake of himself? Unajua decision ya Paulo kwenye kifo ni sawa na decision ya maisha yako. Yaani na wewe kama una dhambi fulani, unaposema hivi siitendi tena, maana yake unakufa. Jaribu linapokuja ili uende against na maelekezo ya Mungu, alafu unasema hivi, kwa mapenzi nilionayo na wewe Yesu, niko tayari leo kufa, lakini hichi kitu sikitendi. Hivi umewahi kujisikia, umewahi kuimagine Yesu anajisikiaje? Hebu tufanye Yesu ni binadamu kule mbinguni. Akikuona hivyo anafanyaje kule? Siku moja nilienda kwenye graduation ya mwanangu, anatoka chekechea anaenda darasa la kwanza. Second, mtoto wangu wa pili ni active sana, yani okay, wote ni active lakini kila mmoja ana uspecial wake. Alipewa program, yule mtoto alisimama mbele, alifanya program, baba yake nikiwa hapo, mama yake nikiwa hapo, halafu naona wazazi wenzangu wote wanasimama kumpigia makofi mwanangu. Hivi mimi nilijisikiaje? Hivi unajua alivyokaa chini nilitamani nisimame afu niambie, "Oya, huyo dogo aliyopiga hapo mwanangu huyo, mimi ndo babake." Nilitamani audience wote wajue mimi ndio nani, lakini sikuwa na namna, nikasema nitasubiria tu muda wa picha. Ndio nitamshikashika nitembee naye, nitapiga picha mwanzo, kati, mwisho. Sasa kama mimi mzazi, mwanangu alifanya hivyo vizuri, nikajisikia dunia nzima ifahamu. How comes kipindi unaposema hivi nakupenda Yesu, siko tayari kwenda against na wewe, unafikiri Yesu anajisikiaje? Umewahi kuimagine? Mungu ana sijui hata siwezi kuelezea. Imagine naye Mungu ana feeling kama sisi. Mungu anajisikiaje anapomwona Ayubu ndani ya sio siku. Unajua mwanzo nilisema siku moja, lakini niliposoma kitabu cha Ayubu sio siku, ndani ya masaa. Ndani ya masaa watoto wako wote wamekufa. Ndani ya masaa mali zako zote zimepotea. Ndani ya masaa umetoka kwenye A umerudi huna chochote isipokuwa mkeo. Na niliogopa sana niliposoma kitabu cha Ayubu nikagundua mke wake hakuuliwa na shetani kwa sababu ilikuwa silaha ya shetani ya kumjaribu Ayubu.
Halafu sikiliza, nenda kasome kitabu cha Ayubu 1, mafungu mawili ya mwisho. Ayubu eti anasema hivi, Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lifanye nini? Hivi unafahamu huo ni upendo? Kwa lugha nyingine Ayubu anasema hivi, mahusiano yangu na Mungu hayahusiani na mali zangu, hayahusiani na watoto wangu. Mahusiano yangu na Mungu haijalishi niko juu, niko kati, niko chini, maskini, tajiri. No, mahusiano yangu na Mungu yako constant. Nilipokuwa naishi naye kabla ya kuwa tajiri, nikiwa mtoto mdogo nyumbani kwetu, ninakuwa nakuwa ambassador, nakuwa mtu mzima, ninaoa, naingia kwenye ndoa. Sikuanza na utajiri, nilianza kuishi naye nikiwa bado sina nilivyo navyo. Nilipopata nilivyo navyo havikuharibu mahusiano yangu na yeye. Na hata vinapopotea havipaswi viharibu mahusiano yangu na yeye. Nani, unajua, mnisamee, hivi unajua kuna vitu ni rahisi sana kuvielezea lakini ni ngumu sana kuviishi. Binti mmoja alinishirikisha, alikuwa mshiriki wangu. Akaniambia, Pastor, naomba uniombee nipate mume. Tukaomba, akapata mchumba. Siku yake akanipigia simu amechangamka, Pastor, Bwana anaweza. Vipi binti yangu? Tayari. Na nina mpango pastor, tuje naye tuonane tuzungumze na wewe. Nikamwambia asante binti yangu, Mungu atukuzwe. Kabla hawajaja kwangu wazungumze, sijui miezi mitatu akaachwa. Simu ya pili sasa. Pastor. Pastor. Akaanza kulia. Nikamwambia sikiliza binti yangu, naomba uje, niko ofisini. Akaja. Kaingia ofisini, nilikuwa na tishu pale. Anaanza kulia. Na mimi nikasema tulifundishwa hivyo, mtu akilia usifanyeje? Usimnyamazishe. Mimi nikamsogezea box la nini? La tishu. Yule binti akalia, na mimi nilinyamaza kimya mpaka akamaliza uchungu wake. Akaanza kunieleza, Pastor, kaniacha. Nikamwambia mwanangu, mwanzoni ulipokuwa huna mchumba, si ulikuwa peke yako? Akaniambia ulilia? Sikulia. Si tulimuomba Mungu akupatie? Alikupatia. Unakumbuka alivyokupatia ulinipigia simu uliongeaje? Anambia pastor, nisema tumshukuru Mungu. Leo umeachwa, kwani usingenipigia kama siku ile? Ukiachwa napo kwani usinipigie? Pastor, hey, Mungu ni mkubwa. Nimeachwa huwezi kuamini, muda si mrefu. Hivi unajua, hivi unafahamu mwenye mahusiano ya kweli na Mungu hayumbishwi na hizo circumstances. Hajinyongi. Mwezi ukimwacha ndo anaenda kuchukua portion ya mbuzi ya 5,000 na chips kavu na glasi ya juisi baridi. Anamshukuru nani? Sisi tumekuwa yani tunamtaka Mungu katika condition. Nisikilize, Mungu anataka akuone ukiwa mlimani upo naye, ukishuka bondeni upo naye, ukiwa tambalale upo naye, mpaka inafikia kipindi Mungu anajidai kwa ajili yako. Yaani Mungu anambia shetani, wapi unaenda? Yaani shetani anapita zake, Mungu anamuita, wapi? Naenda duniani. Kuwa makini, kuna pita huko duniani. Mungu anakuwa proud. Hivi unafikiri naogopa hata kusema. Hivi unafikiri Mungu saizi anaweza kujidai kwa ajili yako? Au ni kuache na wokovu wako au ni uso? Mungu wa mbinguni sasa hivi unavyojitathmini, anaweza kujidai kwa ajili yako? Au wokovu ni personal? Maana mchele pastor, wokovu it's a personal. It's between me and God. Mimi niwaombe jioni ya leo, sikulazimishi na kuomba. Hebu kuanzia sasa tumfanye Mungu awe proud. Tumfanye Mungu, yani ikitokea events kuhusu sisi, Mungu awe active kuliko maelezo. Yani namuona Danieli anapopelekwa kwenye shimo la simba, Danieli anasema hivi, ni aheri kufa, sikujiumba, aliyeniumba ameniambia nimwabudu yeye, iwe nakosa kazi, nakosa chakula, na kwenda kuuawa, sipo tayari kwenda kinyume na wewe, na kwa sababu hiyo niko tayari kwa ajili yako. Unafikiri Mungu alijisikiaje siku ile?
Na unajua kuna watu wengi wanampenda Danieli anapoenda kwenye shimo, lakini hawajui historia ya Danieli kabla. Unafahamu Danieli wakati anatoka kwao kwenda utumwani, hauwezi kufanya kazi kwenye jumba la mfalme usipohasiwa. Nafikiri kuhasiwa mnanielewa. Unafahamu Danieli alihasiwa. Imagine Danieli kapotezwa uwezo wa kuwa na mke, halafu bado mahusiano yake na Mungu yako pale pale. Ungekuwa wewe, uko wapi Mungu? Unaruhusu mambo kama haya? Lakini Danieli uhusiano wake haubadiliki. Angalia, kafanyiwa operation, hawezi kuwa na mke, kaharibiwa wanaume wake, alafu analetewa vyakula visivyofaa. Huyo huyo Danieli, Mungu alinyamaza wakati anaharibiwa wanaume wake, kinaletwa chakula, Danieli anasema hivi, siwezi kula nikamkosea nani? Huyo huyo alinyamaza wakati anakatwa. Leo kuna watu tuna concept mbaya kichwani, eti ukiwa wa Yesu maisha yanakuwa smooth. Ukitikisika kidogo tu kwenye maisha, uko wapi Mungu wa Yakobo? Mungu wa Isaka? Nyosha mkono wako Bwana. Mara ngapi unapitia circumstances ngumu, halafu uende kushtaki kwa Mungu, unaenda kuzungumza naye kama unavyozungumzaga naye siku zote. Sijui kama nimeeleweka. Hauendi kwa Mungu kushtaki. Ni mazungumzo yako na yeye ya siku zote. Ni kweli, ni kweli kabisa. Kabisa. Umeonewa, umetendewa kitu kibaya, hakifai, and still unapokwenda kwa Mungu unajua kabisa ana makusudi ya maisha yangu. Aliyeniumba ni yeye. Nilichofanyiwa aliyepoteza sio mimi, ni yeye. Kama alinyamaza, yeye ana makusudi mema kuliko mimi. Kazi yangu mimi ni kumaintain mahusiano na yeye. Lakini watu wanamtaka Danieli aliyekuwa ndani ya shimo la nini? Na wahubiri wengi wanahubirigi hapo. Tasikia kama Danieli alivyoingizwa kwenye shimo na simba wa kumla, alafu anakuongopea na wewe simba we. Wewe watakukula tu. Huyu anazungumziwa Danieli, sio nani? Nani yuko tayari kusimama hivyo? Meshaki, Shadraka na Abednego, moto umewashwa mkali, umeongezwa mara 7 zaidi. Wanaambiwa unampenda Mungu? Alisemaje? Usiabudu sanamu. Sasa uko tayari kuabudu sanamu au kutupwa kwenye moto ufe? Jaribu la Meshaki, Shadraka na Abednego lilikuwa moto na ni kifo, kifo cha milele. I mean kifo cha duniani cha moja kwa moja mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Meshaki, Shadraka na Abednego anasema we are in love with who? Tunampenda Mungu. Kwa nini? Alianza kutupenda yeye. Alitoa uhai wake, alishakufa badala yetu, na ametuahidi kifo cha sasa hakina nguvu. Ubaya wa sasa sio kifo, ubaya wa sasa ni dhambi. Hatuogopi kifo, tunaogopa dhambi, na dhambi ni kwenda kinyume na Mungu. Nikienda kinyume na Mungu nitakufa kifo cha milele, lakini nikibaki na Mungu nitakufa temporary death, ambayo Yesu anaita ni nini? Hebu nikuulize leo duniani, wewe unafikiri una kitu gani cha kumconvince Mungu kinachokufanya unashindwa kuwa mwaminifu? Hebu niambie, nini wewe unaweza kwenda kwa Mungu ukamwambia Mungu, unajua kwa nini sio mwaminifu? Mungu akasema, kwa nini? Ukamtajia, afu Mungu akasema, kwenye hilo mwanangu sawa. Hiyo nimekuelewa. Hivi unafahamu kama rafiki zake na Danieli jaribu lao la kifo lilikuwa moto, unafahamu na wewe kila jaribu la udhaifu wako lina determine kifo. Ukisema sifanyi, maana yake unakufa wewe. Ule udhaifu wa dhambi unakufa, unauishwa utendi dhambi. Unaanza kuwa kiumbe kipya. Unaanza kuyaishi mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unajua kuna wakati tumekuwa na dini ya fashion. Na mimi ninahofia, si underestimate, lakini hata kuna mahubiri siku hizi naogopa sana. Sasa hivi tumekuwa na mahubiri mimi nayaita psychological preaching ama inspiration preaching. Mtu hakwambii kiini cha tatizo, ila mtu anakutia moyo kwenye matatizo ulionayo. Anakwambia Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa waaminifu, walipoingizwa kwenye tanuri moto haukuwaunguza. Afu anarudi kwako, na we moto wako ulionao hautafanya nini? Anakwambia ikiwa ni kodi, Bwana atafungua mlango, italipwa. Kama ni kazini, Bwana atafungua mlango, kazi utapata, na upokee kazi katika jina la Yesu. Na wewe unafurahi, amen, I receive. Okay, usipopata kazi, Usipopata mtoto bado utakaa na mke wako, na unajua hana uwezo wa kuzaa, na ulimuoa ukiwa hujui. Mlipopima mkiwa kwenye ndoa unaambiwa hazai. Uko tayari kubaki naye na usiwe na mtoto sehemu nyingine yoyote? Maana Mungu amesema ndo mkeo. Mimi niwaombe washiriki wenzangu, niwaombe, hebu tuchukue muda wa kuanza kuwa Wakristo wa kweli. Na Ukristo wa kweli unaanza kwako wewe binafsi. Somo la leo nitaka tujifunze, unapaswa, ili neno kwa tumepata tabu kweli kwa Kiswahili. You need connection, not support. Unahitaji muunganiko na Mungu na sio kusaidiwa. Ndicho ninachotaka tujifunze leo. Nikuombe kwa ajili ya muda, tutajifunza kesho. Lakini sasa hivi ondoka na hili. Unampenda Yesu? Fungua pamoja na mimi kitabu cha, ndo fungu tu la mwisho tunasoma tuombe. Kitabu cha Injili ya Yohana 14. Injili ya Yohana 14. Fungu la 14 nafikiri na la 15. Anasema hivi: mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu akaendelea, mkinipenda mtafanya nini? Mkinipenda mtafanya nini? Mkinipenda mtafanya nini? Okay, kinyume chake wanasemaga vice versa is true. Mkinipenda mtazishika amri zake. Tusome hiyo sentence kinyume. Msiponipenda mtashika. Adamu alipoambiwa na Mungu miti yote kula usile, alikuwa anapewa amri ya nani? Asipokula manake anampenda nani? Akila. Yesu kwa kumpenda Adamu akaja akafa. Leo Mungu anakuambia hivi, kama kweli unampenda utazishika nini? Halafu anatokea mtu anakuambia usihofie kuhusu amri. Tunaokolewa kwa nini? Usielewe vibaya neema. Haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa. Fungu la 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa nini? Atawapa msaidizi mwingine. Anasema hivi, ili akae nanyi hata. Halafu anamsema kabisa, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani. Kama kuna kitu binafsi na kihitaji sana kwenye maisha yangu ni hichi. Na kila siku binafsi nikiamkaga huwa namwambia Yesu hivi, naomba nisaidie leo tena nikupende kwa kuishi mapenzi yako. Okay? Hebu chukua muda mfupi kutathmini. Tathmini tu hapo ulipokaa. Unakumbuka leo uliamka saa ngapi eh? Si unakumbuka? Tangu asubuhi mpaka sasa ulipokaa hapo, umempenda Yesu? Ulivyoamka asubuhi, ulivyotoka, ulivyoingia ofisini kwako, shughuli zako ulizozifanya mpaka unatoka ofisini, mpaka sasa hivi unanisikiliza hapa. Unapotathmini siku yako ya leo, ulimpenda? Kuna wimbo naupenda, anasema ulinipa nini, nimekupa nini. Mnaufahamu eh? Yesu alitoa uhai, anahitaji mapenzi kutoka kwako. Naye Yesu anahitaji reflection ya upendo wake. Wewe unapotathmini maisha yako ya leo, mbingu inapoyaangalia na wewe, maana wewe unayajua maisha yako kuliko sisi, umempenda Yesu leo? Tuinamishe kichwa tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwema, ninakushukuru tena Kristo kwa ajili ya leo. Mara nyingi Baba nimekuwa nikikuomba binafsi. Mimi ni mwanadamu kama walivyo wenzangu, ninayehangaika kuuchuchumilia wokovu wako. Nimekuwa nikikusihi Kristo, Roho wako Mtakatifu akae ndani ya kila mmoja. Haya maneno ya asili ya utukufu wako tunaojifunza, hebu Roho wako mwema alete tafsiri ya ukweli ndani ya moyo, aongoze watoto wako wakajutie madhaifu ya mwenendo wa maisha tulionayo. Yesu, tusibaki tuna Ukristo, tusibaki tuna kujivunia.
Umefika wakati Yesu ambao tunahitaji kuyaona maisha halisi, sio tu kupata ushuhuda kwa watu, lakini Kristo tunaomba sisi wenyewe tuwe namba moja wa kushuhudia ya yale ambayo unayatenda maishani mwetu. Nakusihi sana Baba, kundi hili la watu, mimi mwanao siwajui kama unavyowajua wewe. Ikiwa Yesu uliacha mbingu, ulikubali fedhea, na kusihi Baba, watoto wako wanapotafuta uso wako usiwanyamazie. Yesu, yawezekana miongoni mwetu wana udhaifu wa miaka mingi, wana aina fulani ya dhambi Yesu ambayo imekuwa mzigo kwao, na hata wakati mwingine wanakata tamaa, maana hawaioni nuru ya ushindi katika hiyo hali. Na kusihi na kuomba, Mungu wetu tunakuomba, kutana naye leo. Hebu Yesu ulainishe moyo wake, samehe dhambi zake, mpatie nguvu ya uweza wa Roho ndani yake, mkumbushe akilini mwake kuyaishi mapenzi yako kwa gharama yoyote. Na Kristo nakuomba sana, ili kuendelea kukuza imani zetu, usitunyamazie juma hili, tutendee muujiza wa badiliko la kweli. Maana tuna imani Baba, pindi tutakapoanza kuishi mapenzi yako, hatutahubiriwa kutoa zaka, ila tutatoa.